Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu ambao mnafuatilia ukumbi wa Faidika na Mawaidha katika sehemu ya kujibu masuala mliyotuletea, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe pamoja na wale ambao wameasisi ukumbi huu na ambao wanauendeleza na kushughulikia, atupe mafanikio katika kila la kheri na atuongoze katika kusema yaliyokuwa sawa na kutenda yaliyo mema, na atupe wokovu katika dini na dunia na akhira. Kisha tutaanza kwa kunukulieni jawabu za masuala ambayo mmetuletea katika siku za nyuma. Na kabla sijaanza kujibu suala la mwanzo kwa hii leo, napenda kwanza nitoe tanbihi kuhusiana na jawabu la suala lililowahi kuulizwa hapo nyuma ambalo linahusu maudhui ya watu kuwa na makundi yanayoitwa ya WhatsApp baina ya wanaume na wanawake. Na swala lilisema ikiwa wanapelekeana mawaidha ya dini na mfano wake, na ikaja katika jawabu kwamba mstahiwa mufti mkuu wa Omani Sheikh Ahmed bin Hamid Khalidi hafidhahullah wa raah aliulizwa suala hili na akasema haitakiwi wanawake na wanaume wawe katika kundi moja, kwa sababu masuala ya kuwapa fursa wanaume na wanawake waliokuwa sio mahram wakawa wanazungumza mara kwa mara, basi yanaweza kuleta athari mbaya ya kuanza kuwepo mahusiano baina ya wanaume au baadhi yao na baadhi ya wengine katika hao wanawake, na halafu matokeo yake yakawa kutokea uhusiano ulikuwa hauruhusiki kisheria. Kwa hivyo Samahat al-Mufti hafidhahullah akasema inapasa wanaume wawe na kundi lao na wanawake wawe na kundi lao, wasichanganyike wanaume na wanawake walikuwa sio mahram. Vile vile Fadilat Musaid al-Mufti Sheikh Dr. Kahlan Al-Kharusi hafidhahullah wa raah aliulizwa swala hili akasema hayo hayo kwamba kuna matatizo mengi yametokezea kwa kuanzishwa makundi yaliyochanganya wanaume na wanawake, na kwa hivyo inatakiwa wanaume wawe na kundi lao mbali na wanawake kundi lao mbali, wasio pamoja katika kundi la WhatsApp. Sasa watu hawakufahamu au wamefahamu namna nyingine kwamba hata makundi ambayo kuna ndani yake kusomeshwa, ikiwa kuna mwalimu, kuna shekhe anatoa mawaidha na wengine wanasikia, au anatoa darsa na wengine wanasikia, basi hilo vile vile halifai. Hivyo ndivyo waliofahamu wengi katika watu. Ndio kwa maana hiyo ndugu zangu wakaniomba kwamba niliweke wazi hili, lakini kwa kweli haikukusudiwa hivyo. Inakusudiwa makundi ambayo yanaanzishwa na watu waliokuwa aslan wao si katika walimu wala si katika ni kutoa mawaidha na kutoa darsa za dini, lakini baina ya watu wa kawaida na wengine kuanzisha makundi wakawa wanapelekeana maneno tofauti yakiwemo hata ya dini. Hayo ndiyo yalikuwa yamekatazwa. Lakini ikiwa kuna mwalimu anatoa darsa kwa njia ya WhatsApp na ana wafuasi au wanafunzi wanasoma kwake au wanasikiliza mawaidha yake, hilo bila shaka halikatazwi madamu linashikamana na vidhibiti vya kisheria, kwa maana hakuna maneno ya kawaida ambayo yanazungumzwa pale isipokuwa ni yeye kutoa darsa na wengine wakafuatilia darsa yake, na ikiwa na masuala kuhusu ile darsa na iliyokuja ndani yake wakauliza wakajibiwa, hilo hapana neno. Kwa hivyo kundi la namna hii ambalo kuna msomi anatoa darsa Au anatoa mhadhara na wengine wanafuatilia, wanasikiliza. Hili ni takriban inakuwa mfano wake kama idhaa au kama television. Kuna shekhe anatoa mawaidha na wengine wanafuatilia, lakini katika WhatsApp kuna kuuliza na kujibiwa. Kwa hivyo hapa na neno, ikiwa vidhibiti vya kisheria vinafuatwa, nayo ni kwamba wasiingie kuzungumza mambo ya kibinafsi baina yao, lakini iwe inahusiana na maudhu ambayo imetolewa pale, ikiwa ni darsa, wengine wanauliza na mwalimu au mwenye kutoa darsa au shekhe mwenye kutoa muhadhara anawajibu. Kwa hivyo jambo kama hilo halikatazwi kisheria kama tulivyosema. Wallahu almuwaffiq.